Kuna wakati unasikia moyoni mwako uanze kitu fulani, ila unapata uoga wa kukianza kwa sababu ama hauna uzoefu nacho au hauna kinachohitajika ili kuweza kuanza hicho kitu. Namna ya kwanza ya kuishinda hofu ya kuanza kitu ni kujiandaa vizuri. Lakini kuna wakati hata baada ya kufanya maandalizi yote duniani unayojua kujiandaa, hofu bado inabaki pale pale. Inapokuja kwenye haya mambo ya kutembea kwenye kusudi la Mungu, utataka uingie mahali ambapo hata ukijiandaa vipi unaona kama maandalizi yako hayatoshi hivi. Kwa kuna kauoga fulani ndani yako. Namna ya kushinda hofu ya kuanza unapokuwa unaogopa ni kuanza hicho kitu pamoja na kwamba unaogopa. Hivyo hivyo na hofu zako, kianze. Ukiwa njiani kwenye kufanya, ukaanza kuona neema ya Mungu inakusaidia, umepiga hatua ya kwanza. Kila hatua unayopiga inakusaidia kujua unaweza ukapiga na ya pili, unaweza ukapiga na ya tatu. Kwa hofu haitaondoka mpaka siku umeanza. Kuna hofu inaondolewaga na matokeo. Ukisema usubiri mambo yote yakae shwari, hiyo siku haitatokea. By the way, unaweza usijue una nguvu kiasi gani mpaka utakapoanza kufanya ambacho Mungu amekwambia uanze. Sisi tunatakaga tuwe mabingwa ndio tuanze. Kumbe tunatakiwa tuanze, alafu tukiwa kwenye mchakato wa kufanya ndio tunakuwa mabingwa. Siwezi kuanza biashara mpaka nipate uzoefu. Utaupata wapi sasa? Kwenye ajira? When you step out, sisemi usifanye maandalizi, wewe utaangukia pua, litakupata jambo. Fanya maandalizi, lakini baada ya kufanya maandalizi utagundua maandalizi huwa hayatoshi. Maandalizi hayajawahi kutosha.